Jamani, angalia tunavyonyanyaswa ofisini kwangu, tumevamiwa, tumetolewa vitu vyote nje, watu wote wanatolewa nje, ambao hamna mtu kubaki, wote.
Mniue tu hapa hapa,
Wamekuja hapa wamepiga watu, wametoa vitu kama hivi, wamepiga watu, wamempiga mtoto wa mwenye nyumba, wamempiga, wameiba vitu.
siondoki. Wameiba, wamemwibia, wamemkatia watu dola 10,000 za wapangaji wangu, wameiba, wamewavunjia.
Hebu ona hii hali walivyoifanya.
Dada ambaye anafanya usafi hapa nakwambia, wamevamia, kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini? Nyumba yangu inavunjwa. Nimekuja hapa hakuna msaada, wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Waniulie hapa hapa, waniue, wafanye wanachotaka, lakini Muhammad Mustafa Yusufali umerudi Tanzania ili kuja kuwadhulumu watu. Unajitapa mbele yangu kwamba rais wa nchi hii we ni mama yako, na mimi Mama Samia ni mama yangu, ni mwanamke mwenzangu, ana watoto kama mimi. Niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila napoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu, kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia. Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu mmewaibia mali zao, mmenivua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi.